Wananchi wa Kesses, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, sisi kawaida tangu Kenya ipate independence, tukivuka bridge ya Garissa tulikuwa tunasema tunakwenda Kenya. Umeelewa? Sasa jana nilikuwa naongea na mtu Garissa, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Eldoret na rais. Amesema uko nyumbani. Umeelewa? Lakini mara ya kwanza since independence tuko na all the development we need initiated by none other than our President William Ruto. Ametupelekea national grid, imeanza inaelekea kwa constituency yangu. Saa hii as we are talking now, mini grid imekuwa advertised for Liboi in my constituency. Imekuwa advertised for the Dadaab in my constituency. Na barabara ametoa amri wafanye design na atatafuta pesa mpaka Liboi mpaka Harhar. This is the first time since independence that we fully feel that we are Kenyans. Hapa maendeleo tangu jana tulipokuwa na yeye tukitembea, nimeona maajabu. Kuna wengine wetu tulikuwa tunafikiria Rift Valley kumbe imeendelea. Kumbe kuna mahali mingi maendeleo haijakuja. Na kila mahali maendeleo imeanza na yeye as a deputy president, akijaribu kumaliza akawa frustrated na ile serikali ya miaka 5 ya mwisho. Sasa ndio imeanza kumaliza hiyo yote. Ukiangalia mambo ya bei ya chakula imeshuka. Ukiona mavuno ya wakulima wetu imepanda. Ukiona elimu tumeenda better than any times in our history. Ukiona mambo ya universities inaendelea vizuri sana. Afya, hata Amerika haina universal health coverage na sisi tunapata universal health care coverage. Si umeelewa? Ukiangalia walimu ndio hiyo, unaona vile inaendelea maneno. Hata sisi huko kwetu tumepata walimu wengi. Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kumanina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from the Eastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote, na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu ya kuhusiana na refugees. Tunapata maendeleo mingi, tunapata kitu inaitwa K Dr. Deep, na huyu PS wako Bitok ni mtu ya maana sana, anatusaidia kwa hayo maneno sana sana sana. Zamani sisi tukitafuta ID card tulikuwa kama foreigners, umeelewa? Lakini ile sheria iko mahali ingine na tofauti kwetu. Saa hii umeondoa hiyo, tunakushukuru. Tunasema Ruto atakaa mpaka 2032 na ikimalizika mimi nitafanya constitutional amendment, tufanye parliamentary system, turudishe yeye as our prime minister again. Umeelewa? Lakini umeelewa? Lakini au huyu lazima, kama Wakenya wangekuwa nationalist na patriotic, we would have already gone globally to seek a Nobel Peace Prize for this man for having done the kind of transformation he did in the last 2 years, which has never been done anywhere. In only 2 years, we were going to default on our loans. If we defaulted on our loans, the shilling today will be transacting at 300 shillings to the dollar. Mumeelewa? Leo ameshukisha mpaka imekuja chini. Nimesema, Your Excellency, thank you very much. Tuko na wewe hali na mali, tutakurudisha na Wakenya wanaona, na hao vinyangarika ambao wanarukaruka sijui na maneno yao, Wakenya wajajua wapi Ichung'wah Kanjanga mpaka hiyo. Asanteni.
Haya, niko hapa na leader wetu wa majority wa Senate, anaitwa Aaron Cheruiyot.